Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutafuta tumekutana kwa vifaa zote ambazo tunatumia kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Fahyma. Fayvanny ameamua kujitokeza hapa kwa mpenzi wake mzazi mwenzie RAYVANNY baada ya kuposti kiclip kifupi, kivideo kifupi kikionyesha wakiwa pamoja, licha kuwa watu wanasema kwamba hii kapo wala hainogi, na watu wanasema kwamba RAYVANNY amemuona Paula pamoja na Marioo wana trend, basi na wao wameamua kujipostisha ili waweze kuongelewa, lakini watu wameshafungia vioo, hii kapo wala hainogi. Watu wengine wanasema kwamba RAYVANNY akiwa na Paula ndo huwa ana trend kweli kweli, anazungumziwa sana kuliko ambavyo anavyokuja kuwa na mwanadada Fayvanny. Lakini watu wamesema kwamba hapana bana, Fayvanny ndo ananyota sana kuliko Paula. Wengine wanasema kwamba Fayvanny ni mzuri kuliko Paula. Wengine wanasema kwamba Fayvanny hafiki hata robo kwa Paula. Paula ni mzuri kuliko mwanamke yeyote ambaye ashakudeti na RAYVANNY. Kwa hiyo kila mmoja anaongea la kwake kulingana na ushabiki na utimu. Maana hapa zinazowasumbua zaidi ni timu. Mimi team Paula, mimi team nani, mimi team nani, ndo zinaleta changamoto kweli kweli. Sasa Fayvanny baada kuwa RAYVANNY ameweza kuposti kwenye page yake ya Instagram hiyo video akimuonyesha ana enjoy maisha na bibi yake. Bibi yake anakuja, mtoto mzuri, mtoto mashallah. Utafikiri naye pia anaogea maziwa kama ambavyo anakuwa anaogea kina wana mwanadada Irene Uwoya. Yeye anaweza kuposti video, mtu angalie kwanza tuone pia Fahyma yeye amesema nini baada ya kuwa amepostiwa hiyo video. Kama unataka kuangalia, Fahyma akaja akasema kwamba my life, akaja akamwambia kwamba my life nakupenda sana, my baby, my BFF, you are my everything, nakupenda sana mwanaume wangu, wewe ndo maisha yangu pekee, wewe ndo baby wangu, wewe ndo best friend forever, wewe ndo kila kitu kwangu, nakupenda sana. Kwa hiyo unaona ni sifa ambazo anazitoa kwa mwanaume wake kwamba wewe ndo my life, wewe ndo my baby, wewe ndo my BFF, you are my everything, nakupenda sana RAYVANNY, wewe ndo kila kitu kwangu, waseme watukane wanichambe, lakini mimi nimeshaweka kambi kwako, nishafika nukta, siwezi kubanduka. Wasa kwamba usijisahau sana mdogo wangu, kitakulamba kitu. Kuna watu wanapumzika pazuri jamani, Fahyma ni mzuri, tuacheni masiara. Wasa kwamba mambo kama vile hujiamini, wasema he's your everything but you are his everything pia. You are number one fan from UG, na wapendeni sana RAYVANNY pamoja na mpenzi wako. Nawapenda sana jamani. Mungu awalinde, mfike mbali, msije kutengana tena kama ambavyo mliachana mwanzoni. Mwenyezi Mungu awalinde pamoja, mfike mbali zaidi. Wacha kwamba Fahyma, Fahyma tunakuita mara tatu. Usijitaki kuonyesha kwamba wewe ndo unapendwa sana na huyo mwanaume. Atakuja kufanya kitu cha ajabu na utajuta kumjua. Wanaume ni watu ambao hawaeleweki. Wasema hili penzi nyie Fahyma, kwamba hili penzi nyie Fahyma tutamaanisha na sie wenyewe ambao hatuna wapenzi tunatamani kuingia kwenye mapenzi jamani, hadi raha. Wasema simba akikosa nyama hurudi nyumbani na kula majani. Simba akikosa nyama siku zote hurudi nyumbani na kuanza kula majani. Kwa hiyo wewe pia naona umeshakoswa kila kitu, umebidi urudi nyumbani sasa kuanza kula majani. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Huyu anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba jamani, anasema kwamba did I hear the word kwangala nyo in this song?
Wanasema kwamba wewe vya kuuma nini jamani? Wanasema kwamba Rayvanny noma kwelikweli. Nyie meua next level, hatuna kitu kibovu hata siku moja. Wanasema kwamba nakupenda sana bro. Wanasema kwamba number one kabisa. View my story usio, view my story usiboeke jamani, karibuni kwenye page yangu uweze kuona what's going on. Wanasema kwamba Mungu akupe nini, wewe ndiye mwenye mwanamke mwenye adabu na upendo wa kweli, na wapendeni sana Rayvanny pamoja na Fahyvanny. Wasema hivi nani kaangalia mara kumi kumi kama mimi? I'm so happy for you guys, na wapendeni sana. Paula typing and deleting, much love from Kenya. Paula kwa sasa anakuwa anaandika na kufuta. Wasema nyie mkiachana na waroga wote wawili, hatutaki masiara. Sasa hivi ampo jaribuni kupendana jamani kwa ukweli, msie kuachana tena kama ambavyo mliachana mwanzoni. Wasema Chui mambo ni moto, andaa andaa Chui and Mrs Chui wote mmependeza kwelikweli, na wapendeni sana ndugu zangu. Wasemeti amesema wewe ni Mr Available, kwamba Rayvanny anapatikana kwa kila mtu, kwa kila mtu anayemtaka anampata. Sijui ni kweli, tuambie basi ukweli kama Rayvanny wewe ni Mr Available, kwamba unapatikana kwa kila mtu. Kama kweli unapatikana kwa kila mtu, basi wewe haufai kuwa na mtoto wetu. Haufai kuwa na mtoto wetu kabisa kabisa, maana unakuwa unamkosea. Unasema kwamba Rayvanny ukisikiaga joto kakaangu, bati umependeza kweli kweli. Unasema kwamba du, Rayvanny, Vanny Boy, Mbeya Boy tunakupenda pamoja na shemeji yetu huyu. Unasema pata huduma bora ya kuhakika kutoka kwa okay, matangazo. Unasema kwamba nawapendeni sana nyie watu. Unasema video ya jana umeposti leo tena baada ya kuona Paula na Omari wamepostiana. Mnafanya hivyo ili kuweza kuhakikisha na nyie mnazungumziwa. Nilichogundua Vanny Boy anampenda Paula, kaona Marioo kaposti Paula na yeye ndio kaenda mbio kaja kuposti ya Andunje mwenzie. Unasema kwamba masaa machache baada ya Marioo kuposti Paula na wewe umeamua kuposti mpenzi wako. Hiyo sio mapenzi jamani. Wasema Allah protect your marriage, you born together. Nyie mmezaliwa pamoja, inabidi muishi pamoja. Kuna mtu alisema hamtofika mbali, hapa ni wapi? Nauliza hapa ni wapi jamani? Mimi nawapenda sana Rayvanny, ana fake mpaka smile kama analazimisha vile. Yaani kifupi ni kwamba Rayvanny hajampenda huyu mwanamke hata kidogo, maana tabasamu lenyewe ni la kulazimisha kweli kweli. Wasema kwamba umeanza kufanana tena. Mimi niko busy na yule bouncer wa kule nyuma kushoto kwangu, kama anaenda kuchukua sakramenti ya konomio kumunyo. Wasema kwamba kwa hiyo na nyie mmeamua msikae kinyonge, si ndio? Haya bana, ongeleni sana kwa kweli, ongeleni kweli kweli, maana hamtaki kushindwa, hamtaki kushindwa wala kuonekana nyie ni wanyonge. Pambaneni basi na nyie muweze kufikia penzi lenu liweze kufika mbali kweli kweli. Jamani hizo sio kwamba jamani, mbona kama vile wote mnaonyeshana umwamba. Shida ni nini jamani? Mnataka tu muonekane mna mapenzi, sio? Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Mimi ni mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini nao, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo unazipata kila wakati. Unagusa maandishi na subscribe, baada ya kama kingo unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, mimi update wako wa kila siku. See you once you see me kwa updates zaidi. Ciao. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuwa nasi na kupata taarifa zote.